Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho, na leo hii tunazungumzia citrus lemon, kwa jina la Kiingereza lemon, kwa jina la Kiswahili limao. Unaweza ukashangaa limao nalo jamani, lakini limao ni tunda, ni tunda haswa, liko katika familia ya citrus fruits. Matunda haya tunaita citrus, kama machungwa, machenza, madanzi, ndimu, na limao ni mojawapo. Hili ni tunda pamoja na ugwadugwadu wake, lakini ni tunda. Wengi wetu tumezoea tunda hili kulitumia kama kiungio. Limao linatumika sana katika mapishi ya mboga mbalimbali, hata nyama, hata samaki. Inategemea mtu anapenda mapishi ya namna gani. Lakini limao pia ni kiungo kizuri kwa kachumbari. Kwa hiyo watu wamezoea hivyo, isipokuwa kipindi ambacho tulipata balaa hapa la korona, limao lilipanda chati sana. Hapo ndipo ilipojulikana kwamba kumbe matatizo mengi ya magonjwa ambayo ni ya njia ya upumuaji yanasaidiwa sana na tunda la limao. Na leo nataka kuzungumzia hivyo, pamoja na faida nyingine ambazo huenda naamini kwamba inaweza kawa huzifahamu, lakini kama unazifahamu basi nakukumbusha. Limao ni tunda ambalo tukiacha kwamba linapikia kama kiungo, limao ni tunda ambalo linasaidia sana katika kutibu magonjwa ya koo. Nyengeresha nyengeresha yoyote unayoipata kooni, vile vile vidonda vya koo, vile vile wakati mwingine unapata unaweza ukawa unapata tonsils. Nikisema tonsils wengi wanafahamu. Limao linasaidia sana. Na limao hili basi linasaidia kwa sababu si rahisi kukunywa hili limao kama limao lenyewe. Inasaidia zaidi unapokuwa umeweka kidogo na maji, kwa sababu pia kuna juisi ya hili tunda la limao. Inaweza ikawa kavukavu, inaweza ikazimuliwa na maji. Na matumizi mengi ni kutengeneza juisi. Juisi ya limao, unalikamua limao lenyewe kama limao na unachanganya na maji. Kiasi ya nusu limao la saizi ya kati, unaweza ukatumia glasi nzima kubwa ya maji na ukanywa taratibu, ukapata faida zake nyingi. Limao limesheheni sana madini ya calcium, vile vile lina madini ya phosphorus, na vile vile lina madini ya iron, madini ya chuma. Mara nyingi matunda hayatofautiani sana. Ajabu ya Mwenyezi Mungu, kila tunda linakuwa na faida, kama faida zinazofanana, zinashabihiana zile zile, ili mwili wa mwanadamu uboreke, kwa sababu ndio madini tunayoyahitaji kwenye miili yetu. Lakini pia limao lina vitamini nyingi sana C, limesheheni kwa kweli, pamoja na citric acid. Sasa hii citric acid kwenye limao ikichanganywa na hii vitamini C, ndipo inapokuwa ya faida sana kwenye mambo kama hayo. Limao linasaidia sana sana sana, lina chati kubwa kwenye ugonjwa wa kolera na haliachwi kabisa. Tukiweka korona pembeni, imesaidia watu wengi sana kipindi cha korona, lakini pia kipindi cha kolera. Kwanza limao hili, hii citric acid inaua bakteria sana na inaua vijidudu vya kolera sana sana sana. Limao si tu kwa kunywa juisi, lakini linaweza likasaidia vile vile kwa haya magonjwa ya koo, kwa kuchukua ile juisi yenyewe, nusu kijiko kimoja tu cha chai cha juisi ya limao inachanganywa na vijiko viwili vya chai vya asali, na mtu akawa analamba. Anaweza kalamba hata mara tatu kwa siku. Inasaidia sana kwa hayo magonjwa ya koo. Lakini kwenye kolera hufanyi hivyo. Kwenye kolera ni ile juisi yenyewe ya limao, unakamua nusu limao, kama ni limao kubwa kiasi, nimesema size ya kati, medium size, Nusu ya limao kwenye glasi moja ya maji, unaweza ukaongeza asali kidogo kwa mbali, sio mpaka iwe tamu sana, kidogo kwa mbali, ukawa unakunywa. Kunywa kwa kujikinga, lakini hata kama umepata basi, wagonjwa wa kolera inasaidia sana wakiwa wanapewa hivyo hili limao. Limao vile vile linasaidia kutibu wengu lililovimba, kutoa uvimbe kwenye wengu. Kama wengu limevimba, basi mtu anaweza akatumia juisi ya limao. Na ajabu kubwa na uzuri zaidi wa juisi ya limao, hii haina mwiko. Si kama juisi za matunda mengine kwamba ikitengenezwa juisi basi baada ya saa 2 virutubisho vinakuwa vimekufa, vingi vimekufa. Limao hii citric acid haifi. Kwa hiyo inaweza ikatengenezwa juisi na ikakaa zaidi ya saa 2 hata mpaka saa 6. Limao bado inakuwa ina faida. Lakini vile vile ajabu kubwa ya limao ni kwamba ukipata kijeraha, labda umejikata ghafla na damu inatoka kwa wingi, ukichukua limao ukikamulia pale vitone viwili vitatu, damu inakata hapo kwa hapo, haitoki tena. Ndio ajabu ya tunda hili kwa kweli, damu inaacha kutoka. Kwa hiyo wewe tena unakuwa unaangalia namna ya kutibu kijeraha chako. Sisemi kama ndio mtu umekatwa sana basi umepata labda ajali, umeumia mno, damu zinatoka, utegemee limao. Nasema ukiwa umepata kijeraha. Limao hili ni zuri sana kwa mtu ambaye ana homa ya manjano, mtu ambaye ana jaundice manjano hii, akiwa anatumia juisi ya limao inamsaidia sana sana sana. Pamoja na kwamba hili tunda la limao lina ugwadu, ni ugwadu kweli kweli, lakini pamoja na huu ugwadu wake ama na huu, maana nisite uchungu, halina uchungu, lakini labda niseme hivyo hivyo ugwadu, kuna nyengeresha fulani hivi. Pamoja na hiyo lakini limao ni zuri sana kwa meno, ila sishauri sana mtu uweke hii juisi kwenye meno kwa muda mrefu, kwa sababu inaweza ikachubua huu utando wa kwanza wa meno, enamel, unaweza ama meno. Ndio maana ukila sana vitu kama hivyo vichachu hivyo ama venye ugwadu wa hivyo, unaona kwamba meno yako yanakuwa kama yanakufa ganzi. Si zuri sana, ila kwa mara moja moja, hata unaposwaka ukachukua na juisi ya limao ukaswakia, inasaidia sana kuimarisha fizi zako pamoja na kuzuia pia meno yasitoboke kwa urahisi. Limao linasaidia hivyo. Limao hili hili linasaidia pia kwa mambo mengine mengi. Limao linasaidia sana afya ya mishipa. Mishipa yako inayotiririsha damu kwenye, ama inayosambaza damu kwenye mwili wako mzima. Limao linasaidia kwa watu ambao wana ugonjwa wa arteriosclerosis, yani mishipa imechakaa, imekuwa na mabaki yaliyotuama kwenye mishipa mengi ya cholesterol na mafuta mafuta yamekaa, kwa hiyo mishipa inakuwa ni miembamba. Limao linasaidia kuzuia hiyo isitokee hali hiyo, na linasaidia kuyeyusha yale mabaki mabaki, ule mgando mgando uliokaa kwenye mishipa yako, ukaifanya mishipa yako ikawa chakavu. Basi limao linayeyusha, linatoa cholesterol zile, natoa, mishipa inakuwa mizuri, damu inapita kwa urahisi. Kwa hiyo, kwa sababu moyo ndio unaopampu damu hiyo ikasambazwa mwilini kwa afya ya moyo wako. Kama mishipa ikiwa ni miembamba na damu haipiti kwa urahisi kwenye mishipa hiyo, ina maana moyo unafanya nguvu ya ziada kupampu kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo unakuta kwamba unaambiwa upande wako mmoja wa moyo umevimba, umetanuka. Kwa hiyo moyo pia unakuwa hauko katika afya nzuri. Kwa hiyo kwa kuweza kuzibua hii mishipa ya damu, kutoa cholesterol ambayo imegandamana pembezoni mwa mishipa mpaka mishipa imekuwa miembamba na inachakaa kama nilivyosema hiyo arteriosclerosis. Damu inakuwa inapita kwa urahisi baada ya yale mabaki mabaki yale ya cholesterol yakiondolewa, Mafuta mafuta yale yaliyotuama pembeni pembeni kwa hii mishipa. Kwa hiyo moyo unapata burudani ya kufanya kazi yake vizuri. Moyo unapumua vizuri sasa, manake mzigo ule uliokuwa moyo umebeba, ule mzigo unakuwa umeshaondoka, na damu inatiririka vizuri kwenda sehemu zote katika mwili wa mwanadamu. Limao ni zuri sana kwa kufanya kazi hiyo, zuri sana kabisa. Lakini limao vile vile kutokana na vitamini C ambayo ni nyingi sana, kama nilivyosema kwamba kwa afya ya kinywa, pamoja na kutibu hizi fizi zako, inazuia ugonjwa unaitwa skavi. Ugonjwa wa skavi unatokea mwili wa mtu unapokosa vitamini C ya kutosha. Kwa hiyo fizi za meno zinakuwa zinatoatoa damu, zinatoatoa maji ya chumvi chumvi, lakini pia mpaka meno yanakuwa yanatikisika. Zamani wakati walikuwa wanasafiri wagunduzi mbalimbali, wakina Christopher Columbus, wakina Magellan, walivyokuwa wanafanya safari zao za kuvumbua mabara mengine zaidi ya bara lao la Ulaya, watu wao walikuwa wanakaa baharini kwa muda mrefu sana, kwa sababu vyombo vilikuwa hafifu, sio kama meli tulizokuwa nazo leo. Kwa hiyo wanakaa muda mrefu sana na hawana matunda wala mboga za majani, wakawa wanapata ugonjwa huu wa skavi, na wengine wakawa wanakuwa vibogoyo kabisa, kwa sababu meno yanang'oka yenyewe kama ugonjwa ukiwa katika hali yake, yani imefikia ile hali ya kikomo. Sasa limao linasaidia sana kuzuia hali hii, pamoja na kwamba hata matunda mengine pia kama machungwa, machenza, madanzi yanayo hiyo, lakini limao tunaozungumzia leo linasaidia sana vile vile kuzuia kupata ugonjwa huu wa skavi na vile vile hata kuutibu. Limao lina maajabu mengi, linatibu vitu vingi sana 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 sana, na linazuia vile vile mtu kupata magonjwa mengi sana. Mathalani, mtu kavimbiwa, umekula bila mpangilio, chakula kimejaza sana tumbo, sasa unapata masumbufu ya tumbo. Basi ukikamua juisi ya limao, ukachukua chumvi kidogo, yani kiasi ya kwamba tunasema kapinchi tu, ukachukua chumvi kidogo, labda robo kijiko cha chai, hata pengine robo kijiko cha chai ni nyingi zaidi, ukaweka mle, ukakoroga, ukanywa, mara moja yale masumbufu yanaisha. Hata kama umeumwa na tumbo ghafla, mtu kaumwa na tumbo ghafla na hajui kwa nini tumbo ile limemuuma ghafla, basi ukifanya hivyo, juisi ya limao umechanganya na maji, ukaweka na chumvi kidogo, ukanywa, unapata nafuu ya mara moja. Lakini vile vile utashangaa, pamoja na ugwadugwadu wake wote, limao linatibu sana asidi na gesi. Viungulia hivi, mtu umekula umepata kiungulia kinasumbua, wakati mwingine kinasababisha mpaka unaumwa na kichwa, utaenda kutibu kichwa, kumbe ni tumbo tu, kiungulia kile, asidi imekuwa ni nyingi. Basi ukachukua juisi ya limao ile ukainywa kidogo, pale kwa pale ile asidi inaisha. Na watu wengi sana siku hizi wana tatizo hilo. Kwa wagonjwa wa gauti, ama kuzuia mtu usipate ugonjwa wa gauti, limao linasaidia sana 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 kutoa uric acid mwilini. Kunakuwa hakuna kuongezeka ama kujaa kwa uric acid kwenye damu. Kwa hiyo hii limao linarekebisha sana hali hiyo. Kwa hiyo linasaidia sana kwa watu ambao wana ugonjwa wa gauti. Ni vizuri sana wakawa wanakunywa juisi ya limao mara kwa mara. Sasa basi, limao halikuachwa kwenye urembo. Kwenye urembo limao liko sana sana tu. Kwa watu ambao wana chunusi nyingi usoni, wakati mwingine mabegani, wakati mwingine mgongoni, wengine mpaka sehemu ya juu ya kifua, unakuta kuna alama ambazo hazipendezi kwa kweli, nyeusi nyeusi, mabaka mabaka. Basi unaweza ukachukua juisi ya limao alafu ukachukua na sukari. Kama kwa mfano umechukua juisi ya limao labda vijiko viwili vya chakula, unachukua na sukari vijiko viwili vya chakula, unachukua na borax vijiko viwili. Kama huna borax, unachukua bicarbonate of soda hii ambayo tunatumia kwenye shughuli zetu mbalimbali majumbani. Unachanganya pamoja, halafu unajipaka. Unapakaa, unaweza ukakaa nayo kama dakika 20 mpaka nusu saa, halafu unanawa. Ukifanya hivyo hata mara mbili tu kwa wiki, basi hali hiyo zile chunusi zinakuwa zimepona, Na vile vile unazuia chunusi kuendelea kutoka, kwa sababu pia inatoa mafuta mafuta sana kwenye uso na zile hasa zile alama. Maana wakati mwingine chunusi nyingine pengine pia mtu hunywi maji ya kutosha, lakini kwa nje utakuwa umeweza kuarrest hiyo hali, umeweza kuzuia hali hiyo na umetoa zile alama alama kwenye urembo. Lakini vile vile unataka ngozi yako iwe nyororo. Mabinti nawapendeni kweli, lakini nimekutana na vijana vya sema, sasa Mama Terry, mbona wasema mabinti tu, hata sisi kwani hatutaki kuwa na ngozi nyororo? Basi kwa mabinti na vijana, hata kwa mama na wababa, wakaka na wadada, ngozi yako kuitengeneza vizuri, unachukua juisi ya limao, unachanganya na maji, halafu unapaka kwa raha zako kwenye uso wako, unakaa nayo muda dakika 20 mpaka nusu saa, usilale nao usiku kucha, halafu unanawa vizuri, ngozi inakuwa nzuri. Vile vile inapunguza makunyanzi kwa wamama na wababa, watu wazima. Ukiwa unachukua limao unajipaka mara 2-3 kwa wiki kama nilivyoelezea, inasaidia kufanya misuli yako ya uso inakaza. Kwa hiyo hata makunyanzi yanakuwa pengine vile yalivyokuwa, ngozi hii inapokaza yale makunyanzi hayaonekani sana. Na hata kuzuia kwa wale ambao bado nyuso hazijakuwa na jiografia. Manake mtu unapokuwa na makunyanzi konyanzi usoni, basi ni jiografia ile. Sasa unaanza kuona hapa pameporomoka, hapa pana bonde, hapa pana kamlima, pana kamwinuko. Hali ile inakuwa haionekani kwa sababu unakuwa umezuia. Kwa watu ambao wana tatizo, kwa lugha ya kigeni tunasema insomnia, wana tatizo la kupata usingizi usiku, basi limao linasaidia sana. Unachemsha maji uvuguvugu mkali kidogo, ambapo miguu yako inaweza kuvumilia unapoweka kwenye miguu, unakamulia limao lako zima kwenye hayo maji, halafu unaweka miguu yako. Hasa limao linafanya mishipa ina relax vizuri, hali nzuri, na ile joto joto la yale maji linafanya damu inapita vizuri mpaka kwenye miguu vizuri kabisa. Ule uchovu unakuwa umepunguka, lakini unapata usingizi mwanana usiku. Na kwa hawa watu ambao wanafanya biashara ya kusafisha kucha, miguu, wanasafisha miguu, ama hata kwenye masaluni, ama wewe mwenyewe nyumbani kwako unataka kusafisha miguu yako vizuri, yale maji unaosafishia miguu yako, unaolowekea miguu yako, kamulia limao, halafu utanishukuru baadaye, uje uone baadaye hali inavyokuwa nzuri. Uchafu unatoka sana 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 kwenye miguu yako, yale magamba gamba yanakuwa yametoka, tunasema dead cells ama dead skin, maana ile ngozi imeshakufa, inatoka vizuri, na pembeni pembeni mwa kucha vile vile, basi inakuwa ili mradi kwamba unasafishika vizuri sana. Hasa tuende kwenye mapishi, limao halikosekani. Kwa watu wanao wanapika maandazi, watu wanaopika maandazi ama watu wanaooka keki, limao ni kiungo kimoja kizuri sana. Hapa sasa tunazungumzia limao ambalo ni kijani kabisa. Unakuna, unalikuna lile limao. Nikisema kukuna, na maana unakuna yale maganda ya limao. Sio kwenye mbuzi ya kukunia nazi, lakini kunakuwa na kifaa cha kuweza kukunia. Unakuna yale maganda yake yanatoka vidogo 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 vidogo, halafu unaweka kwenye ule mchanganyiko wako, sawa unga ule, mchanganyiko wako, kama unapika keki ama unapika maandazi, harufu nzuri sana sana sana. Limao hilo. Lakini limao hili nitamalizia baadaye tena kazi zake nyingine. Twende kwenye majani. Majani ya mlimao ni herbal tea nzuri sana, ni chai moja ya asili safi sana. Unaweza ukachemsha maji kisha ukachukua majani yako ya mlimao ukayakosha vizuri, ukainjika kwenye yale maji ambayo yameanza kuchemka, unaweka yale majani ya mlimao, basi unapata chai moja burudani sana, safi kabisa. Na vile vile kusafisha nyumba ikawa na harufu nzuri, majani yale ya mlimao unaweza vile vile ukaweka kwenye maji ya uvuguvugu kisha ukaacha pale ndani, Basi inatoka harufu nzuri. Maanake harufu nzuri sana, na chumba kinakuwa kina harufu ya limao. Harufu ya limao najua ni nzuri sana. Basi yale maganda yake, maganda yake ama majani yake unaweza yakaweza katoa harufu nzuri ya namna hiyo. Hasa tukirudi kwenye tunda lenyewe la limao, mimi napenda kuzungumza vijana wa bodaboda. Nyinyi vijana mnaoendesha bodaboda, sijui kwa nini katika jamii yetu wakati mwingine tunajisahau. Tunategemea kuoga tu, kwamba nafanya kazi nitakuwa nimetoka jasho, basi nikifika nyumbani nitakoga nitakuwa sawa. Ama asubuhi mtu anakoga anakwenda kazini, hanunui hata kipulizo chochote kile, hata kiodoranti kidogo tu cha shilingi 4500 ama 5000 akajipuliza kwenye kwapa zake, kidogo kukawa na harufu nzuri. Sijui kwa nini vijana hamjipendi kiasi hicho. Sasa umeendesha bodaboda siku nzima, umetoka jasho, unamchukua abiria mtanashati mwenyewe anawahi safari yake, pengine hata ni binti, alafu inabidi akushikilie, basi anavumilia maumivu kutokana na ile harufu. Sisemi bodaboda wote, lakini wengi anavumilia harufu ile. Ama kwenye daladala mtu amekaa, kijana kasimama, kanyanyua kwapa lake, mkono wake kanyanyua, anashikilia kwenye bomba pale, basi panatoka harufu ambayo si nzuri kabisa. Ama kuna mtu mwingine tu basi ana asili ya kunuka kikwapa, ana harufu kali ya kikwapa. Limao ni dawa, dawa kabisa kabisa. Unakata limao lako, unatoa zile mbegu, kisha unaifikicha lile limao kwenye kwapa lako. Unasafisha vizuri kwapa lako, unakaa baada ya dakika 10 20, unaenda unanawa kwapa lako, unaliosha vizuri. Ukizoea kufanya kitendo hicho, yani ukawa we unasafisha kwapa lako na limao kiasi ya mwezi mmoja, hata lile jasho tena la kunuka, ile harufu ya kunuka itakuwa imeisha, utatoka jasho la kawaida. Na wewe ulikuwa unanuka kikwapa sana sana, ile harufu inaisha. Na kama mwezi mmoja imeisha, kwa nini basi usiendelee? Kama imeisha, kwa nini mara moja kwa wiki tena usio unafanya zoezi hilo? Kwani hela ngapi? Hela ngapi? Unasafisha kwapa lako, unatoa harufu ambayo ni mbaya, na vile vile unaepusha harufu hiyo kuwakera wengine. Sasa basi kuna hizi raba tunasema sijui raba mtoni, watu wengine wanaita mtambo wa fungus. Unamkuta mtu kavaa soksi ama hakuvaa soksi, lakini akivua unamwona mtanashati kabisa, raba imekaa vizuri, lakini ole wako akivua raba hiyo. Kuna wengine akivua hiyo raba ni masumbufu, ni harufu mbaya, uvundo mbaya kabisa. Limao ndio dawa. Maanake wengine miguu yao hata kama hakuvaa hizo raba, kavaa kiatu cha kawaida, isimu ya kiatu cha kufunika miguu yake, basi ni shida, labda avae sandals. Sasa utavaa sandals kila siku? Iko dawa ya kutoa hizo fangasi na hiyo harufu mbaya kwenye miguu, ni limao. Chukua limao lako, safisha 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 safisha, baada ya muda nawa. Ukiendelea na zoezi hilo mara kwa mara, harufu hiyo inakata. Hebu niambie, hujapata elimu ya kutosha leo? Ulikuwa unayajua hayo, labda una matatizo hayo ya kunuka kikwapa au kunuka miguu. Dawa ipo, limao. Pengine unataka kuboresha zaidi mapishi yako nyumbani ya keki na maandazi, harufu nzuri sana ya limao, na yote mengi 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 ambayo umeyasikia leo. Basi nakwambia tumefika tamati ya kipindi chetu. Mpaka wiki ijayo, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia alamsiki.
Ulivyo kwa ulacho.